Binafsi yangu sijashangaa sana na matokeo ya mechi ya jana, hasa kwa performance yetu. Tulideserve kupoteza na Guinea Equatorial walistahili kupata ushindi kwa sababu tulikuwa dhaifu sana. Lakini tulikuwa dhaifu eneo la katikati, kwa maana viungo walikuwa hawakai na mpira. Lakini pia katika eneo la ushambuliaji hakukuwa na huduma kabisa. Nimeona watu wengi wanamlaumu sana Samatta, sijui Samatta afanye nini, kacheza kifaza. Fine, kila mtu ana haki yake kusema hivyo, lakini kwangu mimi Samatta hakuwa anapata zile huduma zinazostahili. Yaani kwa bahati mbaya huwa tunaamini kwamba Samatta lazima afanye kila kitu, yani driver huyo huyo, conductor awe yeye, abebe mizigo yeye, yani meneja wa basi yeye, yani kila kitu afanye yeye. Haiwezekani. Mpira wa miguu huwa ni mpira ambao tunategemeana zaidi katika wachezaji 11 ambao wanakuwa uwanjani. Eneo moja linapokosa umuhimu, linapokosa ubora, lingine pia linadumaa ama lafubaa. Kwa naweza nikasema kwamba kwa namna moja ama nyingine inawezekana plan za Kim Poulsen za kwenda away, kwenda kudefend ndizo ambazo zimefanya mechi ile ionekane vile. Lakini pia Aishi Manula alicheza kwa kiwango kikubwa, ndio maana mpaka dakika 70 80 tulikuwa bado tunaamini tunaweza tukapata alama, ni kwa sababu ya uwepo wa ubora ambao walionyesha Aishi Manula. Kwangu mimi nadhani miongoni mwa magolikipa watano bora Afrika, ukiondoa mtu kama Onyango, ukaondoa golikipa wa Esperance, ukaondoa El Shenawy, nadhani Aishi Manula pia ni mtu ambaye anastahili kupewa heshima ya kutosha. Lakini kuna funzo ambalo pia tunazidi kuendelea kulipata katika kipindi cha hivi karibuni. Kwanza, tuna safari ambayo tumeshajua sehemu tunayokwenda, lakini hatujui njia tunayopaswa kwenda nayo ili tufike sehemu ambayo tunataka kufika. Ndio maana kila wakati tunaamini kivuli kilichopinda, shida ni kivuli, kwa hiyo tunahangaika na kivuli, kumbe mti ndio uliopinda. Tunatimua makocha kila kukicha, lakini je, makocha ambao tumekuwa tukitimua na tunaowaleta ni umetoa nafuu kaweka afadhali ama umetibu tatizo? Kwa sababu mimi naamini katika eneo la benchi la ufundi ni eneo ambalo linahitaji umakini wa hali ya juu ili tuwe na timu ya taifa bora. Tunahitaji kuwa na watu 10, tunahitaji kuwa na watu 11 katika benchi la ufundi ambalo wanastahili kuwepo hapo kwa maana elimu zao, kwa maana uzoefu wao. Nakumbuka kuna kipindi walikuja hapa ni Brazil kama sikosei. Yaani benchi la ufundi walikuwa zaidi ya watu 18 20 walikuwa wamejaa watu pale kwenye benchi lao. Yaani watu tofauti tofauti, yani makocha saidizi wanne, wana leseni kubwa, wana uzoefu mkubwa. Tunahitaji watu namna hiyo. Na inawezekana pia TFF wana matamanio hayo. Labda kipato ndo tatizo. Mimi naamini ni wakati wa TFF sasa kukaa na serikali waone ni kwa jinsi gani wanaweza kaboresha benchi letu la ufundi la timu ya taifa Tanzania kwa kusaidiwa, kwa kupigwa, kwa kupewa support, let's say ya kipato, kulipa wale makocha, kulipa mafundi wale kwenye benchi lile, kwa maana ya madaktari wakubwa, watu wa psychology, wachambuzi. Sina maana kwamba Matola na Mgunda hawastahili, wanastahili kwa sababu ni makocha wakubwa, lakini tunahitaji watu ambao wanawaza, wana uzoefu na uwezo tofauti na hawa ambao tulionao hapa ndani, ili waje watupe challenge, watupe changamoto, watupe madini huko wanakotoka, watusaidie tuna benchi la ufundi la kutosha. Hakika naamini tukiwa na benchi la ufundi ambalo hakuna mtu anaweza akaenda akamwambia na kijana wangu ni mzuri, naomba muite timu yetu ya taifa Tanzania, tutafika mbali, kwa sababu tunahitaji watu ambao wakikaa kwenye benchi la ufundi tunawaheshimu na tunawaogopa, si tunawazoea, kwa sababu muda mrefu sana soka la mazoea limekuwa likidumisha maendeleo ya soka la Tanzania kwa muda mrefu. Ndio maana utashangaa Simba na Yanga zinasajili wachezaji wa kimataifa, makocha wa kimataifa, ni kwa sababu ya mazoea ambayo tumekuwa nayo katika soka letu. Kwa hiyo mimi naamini shida kubwa tulionayo ni benchi la ufundi. Tulimnanga sana Etienne Ndayiragije alipokuwa na vijana majaribio kule CHAN. Tukasema oh, Ndayiragije kabeba vijana majaribio, hakuna lolote. Ndayiragije kaenda kaonesha performance kubwa kuliko hii ambayo tumeiona siku ya jana. Wakati wachezaji ambao tulitegemea Ndayiragije ndio nao CHAN hakwenda nao, baadhi yao tulikuwa nao, timu tulikuwa na wachezaji wengi wazuri ambao wanatoka nje ya taifa letu, lakini bado performance ilikuwa ndogo. Kumbe shida ni kweli ipo kwenye benchi la ufundi na tunahitaji kuliboresha hilo, lakini pia mikakati mizuri na thabiti kwa ajili ya kuinua na kuboresha soka la Tanzania. Tazama wale Guinea Equator, wana wachezaji wengi sana wanatoka nje ya taifa lao wenye uwezo wa hali ya juu, sio tu nje ya taifa lao, nje ya bara la Afrika. Sisi tulimtegemea Samatta peke yetu. Inawezekana wenzetu wana Samatta kibao kwenye timu yao, Ndio maana wao wameweza kucheza kwa confidence kubwa na wakaweza kupata matokeo. Kwa hiyo ni wakati sasa wa kuhakikisha benchi letu la ufundi tuna watu ambao wana uzoefu, wana uwezo, lakini pia ikiwezekana iandaliwe kamati ya Taifa Star ambayo kila mwaka inapeleka report kwa benchi la ufundi, report kwa TFF, kwa maana mwenendo wa soka letu, kipi kifanyike, wakati gani tumekosea, shida yetu ni nini, ili hata kocha timu yetu ya taifa Tanzania anapopitia ile ripoti inampa mwangaza sahihi wa kujua kwanza nahitaji kwenda kufanya kitu gani na timu yetu ya taifa na nifanye nini, kwa sababu ni ngumu kwa kikosi kile kwenda kutegemea kupata alama 3 away dhidi ya taifa kama Ikweta, Guinea Ikweta. Kwa hiyo kwangu mimi sina lawama kwa timu, kwa maana mchezaji mmoja mmoja walijitahidi. Nadhani shida kubwa ilikuwa kwenye benchi letu la ufundi kwa namna ambavyo waliapproach ule mchezo, lakini pia si tu benchi la ufundi, lakini hata ligi yetu bado haiwapi nafasi kubwa wachezaji wetu wengi kuwa na ubora ambao wanaweza kutusaidia kwenda kufanya vizuri na kushindana na wachezaji ambao wanatoka katika mataifa ya Ulaya. Mimi hayo ndio ya kwangu.
He! Hii ni bei yake au macho yangu?
Ni bei yake wala si macho yako.
Wow, that's a low price. Oh my God. Hata cartridge ni low price tu.
Ni bei zetu za kila siku.
No, can't wait. Naomba cartridge, naomba rim na counter book za 5 star.
Toner, card readers, desktop and laptop, printers and projectors, Masmin, printways and stationaries.